Ardhi hii ilitengwa kwa ajili ya kuliondolea jiji la Nairobi mzigo wa maji taka, lakini mabwenyenye nao ni nani? Waliingilia kinyemela na kunyakua ekari 2700 kati ya zaidi ya ekari 4000 za ardhi hii. Ukitazama kwa karibu, hii ni sehemu ya maji taka, na kati ya eneo hili na kule kulikonyakuliwa wapo maskwota katikati wanaotumiwa kama ngao ya kukinga wanyakuzi.
This is the most suitable site for sewerage management in the entire city. It is naturally the lowest point. Where you are is the lowest point of the city, and this is the only place that sewerage can flow by gravity.
Ujenzi wa nyumba hapa unaashiria watu wenye ushawishi mkubwa, na kulikuwa na mpango hata wa kujenga kituo cha polisi katika eneo hili ambalo si la makazi ya umma. Raia wa kigeni tayari walikuwa hapa kujenga maghala makubwa ya bidhaa, ishara tosha anayehusika si mtu wa kawaida.
All I know is that I have the mother title. I have three titles actually, the mother titles to this land, and I've told you there are three portions of it, and they all total to the acreage I have told you, the 17, 16.9 hectares. So if anybody is holding a paper and claiming to have ownership of the land here, I think they have to prove that.
Matingatinga haya yamepiga kengele ya hatari kwa wanyakuzi ambao sasa wamepewa saa 72 kuondoka katika ardhi hii. Upanuzi wa hifadhi ya maji taka kutoka Nairobi ni muhimu, kwani kwa sasa jiji linaweza tu kuhimili asilimia 50 ya maji taka yake. Dennis Okari, NTV.